Kuwa Allahu jalla jalaluhu kwa ilmu yake anajua hali zako na vitendo vyako na maneno yako vya siri na vya dhahiri. Utaulizwa dhambi zako. Ama tafasil zile ndogo ndogo Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na kila mmoja atakuwa ana alama, huyu ni mapeponi, huyu ni motoni. Miongoni mwa alama simahum fi wujuhihim min athari sujud, huyu ni motoni na huyu ni peponi. Yawma taswaddu wujuhum wa tabyaddu wujuhum nuruhum yas'a baina aydihim wa imanihim. Sasa wale ambao wana nur, wale ambao wana alama za sijda, wale nyuso zao nyeusi kwa sababu ya dhambi, wale ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anawajua hali zao na tayari washahukumiwa kwamba hawa ni watu wa motoni, la yusalu an dhanbihim. Mwenyezi Mungu amuulize Firauna, amuulize Abi Lahab, na ilhali anajua amefariki katika masala ya dhambi na kufuru na shirki. Sasa yule ambaye anasema la yusalu an dhanbihi, ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua makubwa na madogo. Lakini hikma ya kuulizwa ni nini? Hikma ya kuulizwa ni kuwa Allahu Jalla Jalaluhu anataka ukanushe, na unapokanusha utaulizwa, ukiulizwa utafedheheka, utaaibishwa. La kubwa zaidi katika kuulizwa ndio mtu atajulikana wa peponi au ni wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna sam'a, hakika masikilizi, walbasara, na maono unayoyaona macho yako, walfuada, na moyo wako, yale ambayo unawaza na itikadi chafu ulionayo na imani mbaya na potofu na unafiki ulionao katika moyo wako, kullun ulaika kana anhu mas'ula, yote utakwenda kuulizwa, ulioyaona na ulioyatizama, ulioyasema na ukayasikia na watu wakayasikia, mas'ulan, utakwenda kuulizwa. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Watoto wetu vijana na banati, katika maendeleo ya mwanadamu.